Taarifa ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na ni kwamba hali ya upatikanaji wa dawa za kudhibiti ugonjwa wa kifafa nchini imezidi kuwa ngumu, huku uhaba wa dawa hizo katika hospitali za umma ukizua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wagonjwa na wahudumu. Wadau wa afya na wagonjwa walijitokeza katika matembezi ya kuhamasisha umma katika kaunti ya Kajiado, na hivi sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati kupunguza bei ya dawa ambayo imepanda maradufu kutokana na uhaba wake. Mbali na changamoto za matibabu, walilaumu unyanyapaa na dhana potovu zinazohusishwa na kifafa ambazo ni uchawi, hali inayofanywa ama inayofanya wagonjwa wengi kujificha badala ya kutafuta matibabu ya kitaalamu yanayoweza kudhibiti ugonjwa huo kikamilifu.
Is a condition like any other treatable condition. So take it to hospital and you'll get medication. But then a call to the government to increase access to medication for epilepsy.
If the government could provide a budget for these drugs, this would be a great step in managing epilepsy. There's shortage because you'll find you can walk into a hospital, even if it's a level 4, you are looking for epileptic drugs, for the ones that can manage the epilepsy, and you will not find them.
Ugonjwa, it's not a curse, ni ugonjwa kama ingine, na mkijitokelezea mwende matibabu, watapona.
Ile iko EPZ.
Iko ndani hapa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo itakuwa daraja la kutuvusha katika upande huu. Sasa tuzungumzie ugonjwa wa kifafa, na ikumbuke kwamba ni ugonjwa